Afisa habari wa klabu ya soka Young Africans anashikiliwa na jeshi la polisi pale mkoani Tabora na polisi Tabora kupitia kamanda wa polisi pale Tabora RPC Richard Abwayo amethibitisha hili kupitia Crown FM. Anazungumza, ni kweli tunamshikilia Ali Kamwe ambaye ni msemaji klabu ya soka Young Africans na tunamfanyia mahojiano kwa tuhuma za kutoa maneno machafu kwa viongozi wa serikali na tutatoa taarifa rasmi baada ya mahojiano. Mambo kama hayo, na Ali Kamwe anashikiliwa kwa kauli zake tata kwa mujibu wa polisi wenyewe. Na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano na klabu hii ya Young Africans asubuhi hii amehamishwa kutoka kituo cha polisi alichokuwa amehifadhiwa, yani pale makao makuu, na amepelekwa kwingine. Of course tupo hapa tutakufahamisheni taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kuhusiana na Ali Kamwe. Na Ali Kamwe maneno yake ya mwisho alizungumza na anasema kwamba Paul Chacha alimpongeza. Mambo kama haya. Kauli yake hii hapa.
Masaa 24 nilikwambia, masaa 24 ni masaa ambayo alitolewa na comedian.
Hapa lakini nikasema kesho.
Turudie hii hapa.
Nimekutana bwana na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa Paul Chacha kabla mechi haijaanza pale jukwaani, aliniita tukasalimiana, na maneno yake aliyoniambia ilikuwa ni maneno machache tu. Aliniambia, kwanza, mdogo wangu nakupongeza kwa kazi nzuri uliyoifanya ndani ya mkoa wa Tabora, kazi ya kuhakikisha mkoa umepata hamasa kubwa ya kimichezo.
Yes. Hii ni kauli ya Ali Kamwe.
Umefanya vitu vingi ambavyo hatujawahi kuviona vikifanyika. Timu nyingi zikija hapa, haya timu yao haijawahi kufanya.
Sawa. Haya ni maneno ya mwisho ya Ali Kamwe akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho alikizungumza. Of course tuliona picha mbalimbali zikisambaa, jamaa akiwa na Paul Chacha pale. Sawa. Tutaendelea kukufahamisha kile ambacho kitajiri. Endelea kuwa nasi hapa. Subscribe.